Na chochoroni.
Sisi wajumbe hatuna mipaka. Popote pale inapokuja kesi sisi tunaamua hapo hapo. Ndio inapokuwa.
Haya. Na huyu mwenzio yuko wapi? Au kaja kujiamulia mwenyewe? Na hizo hela unazompa za nini?
Sikiliza shemeji, nikwambie. Huyu mwenzio huyu unavyomuona huyu amefiwa na mumewe. Sawa bwana? Hana lolote. Sisi wajumbe ni wajibu wetu kuwasaidia watu kama hawa.
Uje mtu mzima akifumwa na kuwa na haya.
Umenifuma nani? Mimi umenifuma?
Haya. Makubwa. Maana ndo kwanza naona kwa mjumbe wewe.
Wewe unaona nini mimi? Wewe nakwambia mambo yaishie hapa hapa.
Siogopi na hunitishi na uowi.
Wewe ndio la azizi wangu nyongo mkaliaini bana, eh? Eti.
Mimi sitaki kunishika. Huwezi kuongea mpaka tuwe tunashikana shikana bwana, buguza una nini?
Ha, mdogo wangu vipi? Bwana asubuhi asubuhi bwana mdogo vipi?
Kuna neema tu brother, nimekuja hapa nikupa taarifa bwana, jambo limekuwa jambo.
Ndio.
Mambo yamekuwa mambo. Nimepata chombo cha maana. Mtoto yuko vizuri kwa kila kitu na yuko tayari hata leo nipeleke barua ya posa. Kwa kwaka nimekuja kwako ili kesho Mungu kama akipenda, kama nafasi tu tukatoe barua ya posa.
Sasa kaka, ukiona umetongoza mwanamke leo, eh? Kesho ataka upeleke kwao barua ya posa. Garasa hilo hamna kitu. Eh?
Kaka, huyu yuko hivyo. Huyo mtu yuko makini, anajielewa, hapendi pesa. Yaani kikweli kaka, yaani amenielewa kwa kila kitu.
Wewe bwana, yeye katulia. Wewe comrade Kipepe Cheusi Mangala, mdangaji, umetulia.
Shemeji ana matatizo sana.
Mdangaji, nendaga kule mdangaji mkubwa.
Huyu ana matatizo sana kaka.
Moja moja zikiwa 10 ndio inakuwa hii. Tena.
Yaani ninachokupendea mjomba Vuma.
Mimi
wewe sio mbaili kabisa, ni una mkono wa kutoa.
Maneno hayo. Kwa mfano wewe ungekuwa wewe, hii ingekuchukua siku ngapi kuipata?
Kwa kweli mimi hata sijui.
Hujui eh? Basi na mimi siwezi kumpa mwanamke hela ambaye hana uchungu nayo. Mimi huyo.
Tena pole pole yako. Na kingine nyie watu wazima mmetoka mbali. Kwa mnavumiliana. Vumilianeni hivyo hivyo.
Nyie nini bwana? Eh? Nini? Wewe mazungumzo gani ya mambo yasioisha? Mmeanzia huko mpaka huku nini bwana mambo hayo? Sasa unataka nini tena?
Unachokataa wewe kitu gani? Kwani unatembea na kipini ndio? Kipini sasa na mtoto wako. Mimi na kasoro gani hapa Kimoka?
Nani katembea naye? Mimi nimemsaidia tu. Wewe sikukwambia kana namsaidia, mimi sikukwambia.
Ndio mpigele mabusu.
We mabusu nani kampiga? Kampiga nani mabusu? Sitaki umbea mimi nimekwambia.
Unadhani nilikuwa sijawaona? Au mlikuwa mnajua chumbani pale? Nimewaona kwa macho yangu mawili ulikuwa unampa pesa. Etio yaishie hapa hapo, ulikuwa unamaanisha nini kama sio mtu wako yule?
Nimekwambia hivi, nilikuwa namsaidia, usitaki kuniharibia ndoa yangu wewe mtoto.
Huo uongo, huo ni unafiki.
Na wala kuharibia ndoa yako, anasema ukweli ndio.
Ndoa yako naiharibu mwenyewe kwa mikono yako mtu mzima wewe.
Nenda zako, sikuoni tena.
Ndio hivyo nishakwambia mtu mzima ujistaabishe, ujistaabishe, unataka haya. Mimi ndio Mwajuma bwana, nikitaka jambo asubuhi tu nishalijua.
Toka hapa.
Toka.
Mbavu kubwa. Na wewe uache kusikiliza nani?
Ndugu huyo.
Sikiza nikwambie. Mwanamke kama mimi nahitaji matunzo, kuhudumiwa na kupendwa pia. Sasa kuna tatizo gani ukinipa mie?
Mwanamke anahitaji matunzo na yule mwanamke ambaye yupo ndani ya ndoa, ambao wanajiheshimu na kujitunza. Lakini sio wewe kutwa unadanga bwana, mikucha mirefu kama hiyo, mikopo utafikiri mwamvuli. Wewe haiwezekani mtu kama wewe ukawa unathaminiwa. Haiwezekani.
Kwa hiyo hicho ndio chonitia au kitu gani?
Haiwezekani mimi nitafute pesa kwa jasho alafu nije kukupa wewe tu kimtelezo kisa eti wewe mwanamke.
Haya. Basi nenda kawape watoto yatima.
Na bora watoto yatima, manake wale wapo sehemu maalumu. Lakini sio wewe una akili, una nguvu, alafu tu eti kazi yako kuomba omba tu. Hiyo haiwezekani bwana.
Sasa sikiza nikwambie, yaani kwa huo ubaili wako hupati mwanamke.
Mie kweli siwezi kupata wanawake wanaopenda pesa au siwezi kuwapata. Lakini wale wife material, hao napata tu dakika 2 tu mimi nishampata.
Hata mimi mwenyewe naweza nikawa wife material vile.
Mawe, wewe wife material wewe. Kuna wanawake wazuri kuliko wewe. Wanauza machungwa huko. Sembuse wewe bwana, wewe mso kama limao na wewe uje kuwa wife material utakuwa wewe bwana.
Huna lolote. Kwanza mtu mwenyewe vijela vyako vya kudownload. Unakuja kuni ngongo ngongo ngongo. Hivi katika watu wenye hela na wewe utajiita una hela?
Mie ninayo na ndio maana nitaka nikupe hii.
Umeikosa ndio maana unaongea maneno hayo. Mindandala inakutoka kwa sababu ya hii 10,000 yangu. Mimi naweza kuwa na mwanamke kama wewe, una wazimu nini wewe? Kwanza mimi ninakupaje hii kirahisi rahisi 10,000 tu uchukue? Mimi nitajuaje kwanza bwana? Pengine ndio mbuzi kwenye gunia, miuno una. Ah, nendaga bwana wewe.
Wewe unashindwa kuelewa. Sio unapenda penda kusikiza watu wengine wale.
Lazima nimsikilize yule mdogo wangu anaongea ukweli, kama kaona kwa nini asiniambie?
Mdogo wako nini? Lazima uzingatie. Mie ni mjumbe, lazima kuwasaidia watu. Na pamoja mtu ana shida, si ndio nichagua wewe?
Hata kama mjumbe ndio ufanye mambo ya kipumbavu.
Uchaguzi ukija nani anatusaidia? Sio wale wale. Anataka nife na kuuliza. Si uchulo huo? Anaitia uchulo mimi? Taki kumuona ndugu yako. Twende mzee. Twende ndani. Acha ubishi bwana. Twende ndani, twende. Ubishi ubishi tu. Usitaki mimi ubishi wako kwa ajabu ajabu. Twende. Twende ndani, utaki nini? Twende. Unataka mambo ajabu ajabu. Unisikize mimi, unasikia sikiza watu wako ajabu ajabu. Twende ndani. Twende.
Na kazi zangu kama kawaida. Kwa hiyo kwa kifupi, mimi nitaendelea tu kudanga kwa sababu kwanza ndo kuna kucha kwangu mimi.
Ila mimi nina wazo jamani. Hivi kwa nini tusiwe wajasiriamali? Tufanye biashara zetu ambazo zinaweza kutuingizia kipato, tukatulia na kufanya maisha yetu. Kwani lazima tudange ndio tuishi?
Obukoshi uli naho na maka bakupe. Kutoliwa bulebulu kutengasi nyumba jako.
Kwani mambo mengine lakini mbona mimi nishafanya maamuzi?
Kimya. Maamuzi gani uliyoyafanya wewe? Kila siku mtoto analalamika, unamlazimisha aende kwa mumewe. Unamlazimisha, unajua anachokikwepa kule.
Na anajua kabisa matatizo ya mkwe alivyo. Baba Newala, hebu mwangalie mwanangu kwanza. Mwanangu mzuri, mwanangu mrembo. Unataka ende kula kazeeke? Akiachwa nani tena atakayemchukua?
Wewe tena wewe.
Wewe kama unashindwa kutatua hili jambo, hata matatizo ya ndoa yako huwezi kuyatatua wewe.
Hebu nisikilizeni basi jamani. Mimi sijashindwa kabisa kuamua matatizo ya huyu. Sisi tumeelewana? Sawa eh? Mimi nina maarifa yangu, nimeweka kama akiba. Sisi tumeelewana? Kesi ya huyu mimi nimeamua kama mjumbe na sio baba.
Mimi sasa nataka wewe uamue kama baba, usiamue kama mjumbe.
Sawa. Sasa tukubaliane. Nikiamua kama baba huyu nitamtetea. Na nikiamua kama mjumbe huyu anatakiwa arudi kwa mumewe. Haraka.
Sasa mimi nataka uamue kama baba. La sivyo ndoa kwangu mimi na wewe baba itatushinda hii.
Wewe unasema?
Hivyo hivyo.
Jamani, hapa palipofikia haya mambo yaishi.
Itisha kikao cha familia, sio cha serikali.
Jamani, tufanye yamekwisha.
Bwire tujove na nungu. Upilike. Unengatani kujova na nungu.